Yeah, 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 yeah. Bingu likishuka mikono nainua, moyoni nishajua mapenzi yametua, yako nitalinda, moyo nitaitunza, wala sitajuta, mapenzi nitakupa. Ah, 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 ah. Nitakupikia, nitakufulia, wimbo ukitaka mimi nitakuimbia, nitakupikia, nitakufulia, wimbo ukitaka mimi nitakuimbia. Wewe ni wangu ninaye mpenzi, you are the one that I love. Wewe ni wangu ninayempenda, you are the one that I love. Wewe ni wangu ninayempenzi, you are the one that I love. Wewe ni wangu ninayempenda, you are the one that I love.
Babe.
Songa, songesha na chini kidogo hapa hapa. Hapa karibu na shingo.
Nadia, unajua hii kazi ya kukumassage, mi sitaweza. Kama Jemo pia hawezi, enda spa.
Ni massage tu, Vanessa. Unajua hii weight kutembea nayo si rahisi kwa mgongo.
Na pia venye unakula, Nadia unakula sana. Unakula kama ng'ombe, kama uko na tumbo mbili.
Really? I'm eating for the both of us. Ama unafikiria huyu anakulanga nini? Unafikiria anakula intestines kama ulcers? Ai.
Anyway, Jemo ali confirm kwa ofisi anapata paternity leave.
Hata siko sure. Unajua huyu mtoto tumempata illegally, so hiyo itadepend na mood za HR wao.
Unajua lakini hii acha baba cha mama yenu ni tricky sana. Na ulimkumbusha kuhusu game night?
Eh, nilimkumbusha hata amekuwa akifanya exercise ndio asilose. So unajua venye yeye hukuwa mcompetitive. And I hope mmebeba food enough. Unajua Brayo alisema nakuja na ule demu yake Lavender, ule snobbish.
Nadia wewe, kwenye umekaa tu hivi ni food, food, food. Food tu.
Si mimi, Vanessa, ni mtoto. Aki ni mtoto. Utamaliza hiyo yogurt yako?
Usinijaribu Nadia.
Aki Vanessa, hutaki mtoto akunywe yogurt? Hutaki nikuwe na maziwa?
Shika, kunywa yote.
Babe, unafanya nini babe? Babe. Hapana, babe, no.
Brayo, achana na mimi.
No.
Brayo, achana na mimi. Brayo!
Babe, usikue hivi babe. Babe, ona, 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 cheki, angalia. Babe, usikue hivi. Usikue hivyo babe. Hizi vitu tunaweza tengeneza.
Hiyo ndio ilikuwa plan yako all along, si ndio? Uliharibu shower on purpose, nikufe, nipigwe shock nikufe, alafu ndio ununue gari. Unadhani sikujui?
Babe, angalia, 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 babe. Babe, angalia, angalia, ona, angalia hapa. Najua unaongea matope, juu hujamaliza kuoga. Nini hizo unasema shwali, eh? Ona, ona, kuja, kuja hapa. Fanya hivi, eh? Acha basi nikuchemshe maji kwa gas uendelee kuoga, si ndio?
I can't stay here anymore. My life is in danger. Kwanza nafaa kupigia ambulance nikujia hapa ASAP.
Hapana.
Kuna Uber ya ambulance?
Babe, si nimesema pole. Ona, ona, angalia. Babe, ona vile unanifanya najiaibisha. Naangusha gangster points.
Oh, so that's all it is about, si ndio? Your pride and ego. When my soft skin turns into a mahogany, wajua ningekuwa ex mbaya ningekusue for negligence, emotional damage na trauma.
Ati ex.
You had me.
Ah, Lavender pia una exaggerate kitu bana. Si nimesema pole. Ni nini tena unataka?
Hiyo pole itatibu nerves zangu zimekuwa fried hapa kwa shower, si ndio? Hiyo pole itafanya niache kuwa bipolar. Unajua nenda kwa duanze juu cells zangu zimebaki less. It's sasa siwezi kwenda kupita any interview kwa sababu yako.
Babe, angalia. Babe, ona. Sikiza. Babe, ona, cheki. Angalia. Angalia, babe. Ona. Cheki, angalia. Tulia, tulia. Ona. Si hiyo shower ndio itafanya ukuwe dwanzi babe. Ni vile time mwalimu alikuwa anafunza class, ulikuwa unaandikia wavulana barua. Calling yako ilikuwa kukuwa secretary but hukuwa unajua. Fanya hivi, eh. Ona, angalia. Na itafundi tu sahi, afixie shida sahi once and for all. Sawa?
Good for you. As for me, this relationship is over. Nimeenda na usijaribu kunitafuta.
Ay, hapana, babe, hapana. Hapana babe, ona, hapana. You can't go, you can't. Babe, uende, hakuna mahali unaenda. Hauendi. Babe, hapana. Babe, si tuongee tu. Ah, ah.
Tunaongea nini?
Ah ah, hapana.
Ningekuwa nishakufa ndio ungekuwa unakuja kuongea, si ndio?
Ah ah, sivyo. Haifanyiwangu hivyo.
Hizo mahali ulikuwa unataka kupeleka kaa nazo.
Ona, ona, ona. Hapana babe, hapana. Babe, babe. Hey, babe, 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 rudi. Yeah. Huyu msichana ameenda kweli. No! Watu wamenizoea sana.
Thank you for calling One Term Agencies.
Naongea na management.
Yes, management speaking.
Eh, mmefurahi, si ndio? Msha succeed, sasa mmefurahi.
Excuse me.
Nyenyenye, mnajua kitu mmefanya?
Calm down, sir. Shida ni gani?
Ni mara ngapi nimereport that hot shower yangu inapiga watu shock? Mnangoja mtu akufe ndio mtake action.
Naongea na nani na house number yako ni gani?
Time nataka rent na unajua jina yangu na house number, si ndio? Acha kunipima akili.
Pole basi. Tutatuma electrician akuje angalie hiyo shida ya hot shower.
Msijisumbue, the damage has already been done. Me, I'm taking legal action.
Kwani nini imefanyika?
Girlfriend yangu ameenda juu amepigwa shock na hiyo hot shower yenu faulty. Alikuwa anatafuta a good reason ya kutoka kwa hii relationship but hakupata. So hiyo hot shower yenu faulty ndiye amekwamilia, alafu akaenda.
Sorry about that, Brian. Tunaenda kufix hiyo issue yako ya hot shower.
Na mtarudisha girlfriend yangu pia. I'm telling you something serious and you are treating it casually.
Sasa unataka tufanye nini?
So hii ndio kitu yenye tunaenda kufanya. Tunaenda kurahisisha kazi yenu. Unaona msichana mwenye anaishi ground floor, the next door after gate. Naongelea huyu msichana light skin mwenye ako na sura safi na nywele smart.
Tuko na record zake, amefanya nini?
Huyo msichana ni mrembo sana kuishi ground floor. Huko hata light haifiki ndani ya nyumba, nyumba ni baridi perpetually, hata towel yenyewe haikauki, alafu mbu kila mahali. Mbu zinaweza umu huyo msichana apate malaria akufe, and I'm sure mtachanga pesa kwa mazishi yake.
Point yako ni nini sasa?
So, tutasaidiana hivi, naenda kurahisisha kazi yenu. Nimefanya research zangu, nimefind out that huyo msichana hana mtu. So hii ndio kitu tutafanya. Mambo ya hot shower hata isiwasumbue. Naweza chemsha maji kwa gas nioge. So kitu mtanifanyia, tafuteni vile huyo msichana anakuja kuishi na mimi hapa juu. Hii nyumba iko spacious enough for both of us.
That's impossible, my friend.
I don't want to know what's possible or what's not. It's either mnanirudishia girlfriend yangu ama mnaniletea huyo msichana mwenye anaishi ground floor. Failure to which mtaongea na lawyer wangu kwa court. Mimi nishakuambia. Have a good day.
Ala. Maclients wengine sasa wanakuanga na shida gani?